Story mwanangu. Wewe mind game au? Wewe unacheki game lakini. Sasa kumbe mbona unaogopa sasa? Wewe timu gani?
Simba.
Simba. Mnyama gani ambao unamkubali sana kwa kikosi chenu cha Simba?
Kama kawaida pale Kichuya huku ni lazima waue mtu kesho.
Au vipi? Boko ipo nje lakini hamusi kama mtafungwa nyinyi.
Hata kidogo Hamna.
Ah? Serious male.
Pale kuna Nyoni. Yaani mabeki kwanza hapo wa kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo lazima afe mtu kesho mapema sana yani.
Au vipi?
Kwanza game tushaimaliza.
Kama dakika ngapi hivi?
Kama dakika 15 kuisha.
Au vipi?
Game tushaimaliza. Kichuya hawezi kuacha kwanza.
Ah?
Kama kawaida.
Unasemaje?
Inafungwa kesho.
Eti anadai kwamba Simba inafungwa. Inafungwa kweli?
Ndiyo.
Nani ambao unahisi atapiga goli la kwanza?
Simba wa Yanga. Mimi sijui.
Ah! Naomba uniambie mtu gani ambao unamkubali sana pale katika nikikuletea jezi mbili au vipi? Rangi ya njano na nyekundu, lakini hizo nyekundu ikawa kali zaidi kushinda ya njano. Utachagua rangi gani?
Nyekundu ikawa kali sana. Naichagua nyekundu kali sana.
Ah, umeuelewa huyo? Okay, mama kutokea pande za Boko Bunju. Bado tunaendelea kucheki na wana, tunaendelea kuchukua maoni au vipi? Huyu ni mshikaji mwingine ambaye tumekutana naye. Mambo vipi?
Fresh kaka.
Unaitwa nani kaka?
Dauda Ibrahim.
Dauda?
Ibrahim.
Okay, wewe ni timu gani?
Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Nataka unitajie kikosi cha maangamizi siku ya kesho.
Kesho kama kawaida golini Kakolanya.
Kakolanya.
Beki ya kulia atacheza dogo yule kapandishwa hapo. Si unajua na injury Juma Abduli. Kushoto Gadiel Michael. Katikati pale anakaa mzee mzima pale Kevin Patrick Yondani na Andrew Vincent.
Yes.
Namba 6 mzee mzima pale Papi Kaba Mbashishimbi. 7 mkongo wangu Anko Mrisho Alfa Ngasa.
Ndio. Ndio.
8 anakaa Toto wa Kizanzibari pale Fei Toto. Namba 9 naangalia hapo Makambo, mtoto toka Kongo hapo.
Nani? Namba 10.
10 naweza nikaangalia hapo kama kiweza anaweza akaweka washambuliaji wawili Amissi Tambwe.
Au vipi?
11 anakaa Deus Kaseke.
Okay.
Hicho kikosi Simba atoki.
Wewe hapa inakuwaje?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona umepoza sana?
Sijapooza. Niko vizuri.
Nataka nichane hii jezi nikupe jezi ya Simba.
Kuichana jezi kwa sababu machampion katika Tanzania ni Yanga Afrika.
Au vipi?
Nani asiyojua kwamba ligi ya hii inatawaliwa na Yanga? Tunawanyonga mapema.
Mapema tu.
Tumejiandaa.
Kama dakika ngapi?
Yaani dakika 20 tayari Makambo atakuwa ameingia kambani.
Au vipi?
Hatuwezi sisi. Sisi ndo Yanga. Hawa lazima watahangaika sana. Tumejiandaa vyema kutoka ndani na nje ya uwanja. Namba 1 ataka Kakolanya, 2 ataka Paul Godfrey, 3 ataka Gadiel Michael Mbaga, 4 ataka Chikupe, 5 Kelvin Yondani, 6 ka Shishimbi, 7 Mrisho Ngassa, 8 ataka Feitoto, 10 Ajibu, 9 Makambo, 11 atatembea Deus Kaseke, au tunaweza tukampeleka mtu yoyote, kwa mfano kama Tabani Kamsoko anaweza kutokea pembeni. Wachezaji tunao wa kutosha. Kwa hiyo sisi hatujasajili majina, sisi tumesajili wachezaji wa ndani, wao wamesajili majina. Dakika 90 itazungumza. Dakika 90 ndio itakayozungumza.
Unamwambiaje yule jamaa yule?
Na tumejiandaa vya kutosha, hawatachomoka. Huyu Manara kashaanza kualisha. Manara kashaanza kualisha. Ana pressure kubwa, anajua Yanga ya ubingwa.
Oya, oya, umemsikia jamaa anavyosema, anadai kwamba Manara ameanza kuharisha au vipi? Hawa ni wanangu kutokea Boko Magengeni. Tunapiga nao story kuhusiana na game. Oya wanangu, mimi nataka nisikie shangwe kidogo yani.
Maiki yenyewe ya Yanga sio ya Simba hii maiki inayotumika.
Hamna, hamna. Haina noma wanangu. Wametisha sana kikosi.
Kikosi. Bwana achana na mimi. Aishi Manula, Shomari Kapombe, Shabalala, nani huyu mzee wa kiduku huyu nani? Pascal Wawa. Hapo hapo nakuja kunamleta mzee mdogo anaitwa Nyoni. Umenielewa? Ukitoka Nyoni hapo nakuja Kichuya. Ukitoka Kichuya kuna mtoto tumemtoa hapo Mlogoro, hapo Mlogoro hapo mtoto huyo huyo. Huyo si unampata? Ukitoka hapo unakuja hapo na mkamato na mweka Okwi. Ukimweka Okwi unamweka nani mzee wa nani? Tumeshaelewa hapo. Ukitoka hapo unamkandamiza mwanangu hapo mwanangu. Hey, we acha tu. Wenyewe hapo wanatetemeka, angalia huyu.
Au vipi? Haina noma.
Yanga watakuja na mchecheto sana. Unajua wale kwanza hawana pumzi. Hapo walipo iko inakatakata. Pumzi yao iko mwisho mwishoni. Kipindi cha kwanza tutawaacha kwanza. Wapoteze kale kapumzi kao. Kipindi cha pili mwanangu, mfululizo mimi sipigi nyingi.
Au vipi?
Hizo.
Mbili.
Hizo ngapi hizo?
Tatu.
Munitafute ngapi hizo?
Tatu.
Ngapi hizo jamani?
Tatu, tatu.
Nani?
Oya, endelea kucheck YouTube channel ambayo ni BMTV Tanzania, lakini pia usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania, mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, BMTV Tanzania. I'm your host Pavik Party. Oya mwanangu, unasemaje kuhusu wa Simba kwamba kuna kikosi cha wazee wazee pale, unahisi watafanya vizuri kweli?
Hawezi kufanya vizuri kwa sababu mzee siku zote ameshakwisha, mifupa imekomaa. Hawezi kufanya vizuri mbele ya vijana wa Yanga. Yanga Afrika tunajiamini bwana. Sisi ndio machampion, tumesajili vijana. Na vijana ndio nguvu kazi na taifa la kesho. Kwa hiyo tumejiamini kwa dakika 90 tutaweza kuperform vizuri, kikosi kipo vizuri na tuna morali ya kushinda game.
Wazee wa Msimbazi wanasema nyinyi ni wazee, hamwezi kuwachakarisha watu wa Yanga.
Wasimbazi.
Vipi?
Yaani sikiliza nikwambie, wanakuambia hivi, kwenye taifa letu bila wazee tutaangamiza nchi. Bila wazee tutaangamiza nchi, kwa sababu nchi ni wazee wanaotoa mambo sawa sawia ili vijana wapate mnyoko ulioendelea mbele, lazima wazee wawepo. Sasa hawa wanaposema kwamba sisi wazee, wajue kwamba akifahamu kuna jamaa mmoja anaitwa Ngasa. Ngasa yule sibabu ana wake wanane, nake nane. We kijana utamiliki wake nane? Hawajiwezi.
Hauhisi kwamba mapema tu mtasanda kwa sababu ni wazee?
Wewe, si tunaenda kwa akili, yani mahesabu yetu ya akili tunaangalia dakika ya kwanza, kwa sababu mzee kashapita mambo mengi, anajua namna ya kumtumia kijana. Kwa hiyo hapa wakae watulie, waje waangalie wazee wanafanya kazi gani, halafu na vijana wanafanya kazi gani. Watalala na vijana wao wote. Mimi nakwambia.
Haina noma, haina noma mwanangu. Tumemaliza kihivo. Check YouTube channel ambayo ni BMTV Tanzania all the time. Mimi naitwa Pavik Party. See you next time.